President Ruto's photo raises healthy concerns. Welcome to RN Media News and remember to subscribe. A photo of President William Samoei Ruto, Moses Kuria and Mithika Linturi has been the rage online. It went viral after netizens spotted the president with very swollen legs, and it has made many wonders if the head of the state was okay or not. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto alikuwa amesafiri kwenda taifa la South Korea akiwa sako kwa bako na waziri wa biashara Moses Kuria na mwenzake wa kilimo ambaye ni Mithika Linturi, lakini picha ambazo waziri huyo wa biashara Moses Kuria alipakia mitandaoni zilimwonyesha Rais William Samoei Ruto miguu yake ikiwa imefura, na wengi wakaanza kuibua maswali ikiwa kwamba rais health yake iko sawa ama ni vipi? Mtazamaji, Wakenya wengi waliweza kutoa hisia zao. Kuna Mkenya hapa anafahamika kama Nyawede Bernard ambaye alisema hiyo ugonjwa ni mbaya, iliua nyanyangu. Alafu mwingine akaja hapa anafahamika kama Ama Kasim akasema hii ni kuoverwork. Mwingine anafahamika kama Ngetuny kaja pale akasema oftentimes it is pressure from long hauls and the trip to South Korea is bound to cause such, nothing to worry about, it will ease on its own way. Alafu mwingine anafahamika kama Nixon Okech akasema signs of oedema due to sitting for long and standing too much, no big deal. Steve akatoa wazo lake pale akasema from the look of the things Nabii needs to fast and pray more as matter of urgency. Evidently the devil is in the details. By the look of the things, the head of the state might be suffering from oedema. What is oedema? Mtazamaji, ugonjwa huu ambao unafahamika kama ni oedema ni ugonjwa upi? Oedema is a build up of fluid in the body which causes the affected tissue to become swollen. The swollen can be occur in one particular part of the body or may be more general depending on the cause. Oedema is usually caused by what causes oedema? Standing or sitting in the same position for too long, eating too much salt food and being overweight. Occasional swelling in the feet or legs can be a normal response to heat, injury or pregnancy. Mild cases of edema will usually go away on their own, particularly if you make certain lifestyle adjustments. Several severe cases of edema may be treated with diuretics, medications that help your body expel excess fluid in urine. Swelling in edema goes down in 2 or 3 days. If the swelling persists, one should consult the doctor. Alafu Wakenya hapa wakaja pale wakatoa hisia zao. Mwingine anafahamika kama Albert Uhuru akasema hizo legs enough bodyguard to him, akikukanyaga we you are finished. Lin Odera akasema Mama Rachel, make sure your husband akona enough rest cause these are sign of no enough rest. Anita Mesha akasema enough statistics if I'm not wrong. Sisi kama RN Media tunamtakia rais wetu afueni ya haraka. Endelea kusubscribe. Hiki ndicho kituo number 1 kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.